Sayari Saqr inapandisha joto la ardhi na kuvuruga mfumo wa sayari zote za mfumo wa jua, na wanateseka kwa kukaribia kwake. Je, hivi hamuwi wachaji? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, anasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana tarehe 6 Ramadhan 1445 Hijria, sawasawa na tarehe 16 mwezi wa 3 2024, kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa unwani كَوكَبُ سَقَر يَرفعُ حَرارةَ الأرض ويُخِلَّ بنِظامِ كَافَّةِ كَواكِبِ المَجموعَةِ الشَّمْسِيَّةِ وتُعَانِي مِنْ اقْتِرَابِهِ أَفَلَا تَتَّقُونَ. Sayari Saqr inapandisha joto la ardhi na kuvuruga mfumo wa sayari zote za mfumo wa jua, na wanateseka kwa kukaribia kwake. Je, hivi hamuwi wachaji? Bismillahi alwahid alqahar, muumba wa ufalme wa ulimwengu na Sidratil Muntaha, kiti kikubwa cha enzi ambacho ni kikubwa kuliko ufalme wa ulimwengu, na Mungu ni mkuu na mkuu kuliko ufalme wake wote, ambaye amestawi juu ya kiti kikuu cha enzi kutoka juu ya anga ya Sidratil Muntaha. Basi litukuze jina la Mola wako mlezi aliyetukuka, ametakasika Mwenyezi Mungu mkuu aliye juu, na yeye ndiye aliye juu mkuu, na hakuna anayefanana naye, bali ni mkuu kuliko ufalme wake wote, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sadaqallahu al-azim. Sura Az-Zumar. Munapomkuta Mwenyezi Mungu anakujulisheni mahali pake mbinguni, hamaanishi maana ya mbingu ya chini kabisa, wala mbingu yeyote yenye tabaka saba, wala mbingu ya nyumba za bustani za neema zenye umbo la duara, na wala mistari ya mduara si mrefu, bali mstari za mzunguko za ghorofa ni mistari kwa upana. Eneo lake ni eneo la mbingu saba hadi kwenye dunia mama unayoishi, kituo cha chini kabisa cha ufalme. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akakuelezeni chumba ambacho Mwenyezi Mungu alikuahidini. Ni ajabu iliyoje yenye watu wa Ajemi na Waarabu. Fikirieni chumba kimoja chenye umbo la duara, upana wake upana wa mbingu na ardhi, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, ulaika yujzauna alghurafata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Furqan. Kisha Mwenyezi Mungu alikuelezeni upana wa mistari ya viumba hivyo katika kauli ya Allah Ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Imran. Hiyo yani ni upana wa mistari ya latitude ya chumba ni kama upana wa mbingu na dunia kwa usahihi wa hali ya juu katika vipimo vya mistari ya latitude, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard u'iddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-'azim. Sadaqa Allahu al-'azim. Sura Al-Hadid. Nayo imejengwa na ndani yake kuna vyumba vimejengwa vyenye vyumba vilivyojengwa juu yake hadi kwenye mipaka ya Sidratil Muntaha katika anga ya peponi, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, lakin alladhina ittaqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'ada Allahu la yukhlifu Allahu al-mi'ad.
Sadaqallahu alazim. Sura Az-Zumar. Anga yake ni Sidratul Muntaha katika kupaa kwenye ufalme, na hiyo ndiyo Sidratul Muntaha ambayo ni arshi ya mwingi wa rehma, na kwayo ni Jannatul Mawa, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha indaha jannatul Mawa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wama tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Najm. Na hakuona dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe subhanahu ametakasika, bali alishuhudia baadhi ya ishara kubwa za Mola wake mlezi kama vile Sidratul Muntaha. Hiyo kwenu kiti adhimu kikubwa cha enzi kikubwa kuliko pepo, ambao upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Na nyuma ya Sidratul Muntaha ni eneo ya Mwenyezi Mungu ametakasika, ambaye amestawi katika anga ya kiti chake kikubwa cha enzi. Na Sidra ni kiti chake cha enzi na pazia lake. Utukufu ni wake pale Sidra inapofunika kile inachokifunika, vifuniko vya nuru ya uso wake mkuu subhanahu, Mola wangu mlezi al-A'la, katika mbingu ya arshi yake Sidratul Muntaha. Chini yake ni ufalme wa watumwa, na baada yake ni Muumba yeye dhati ya Allah subhanahu, amestawi kwenye mbingu ya Sidratul Muntaha. Arshi yake kuu inazuia watumishi na ufalme wote kuona dhati ya Mungu subhanahu, ambaye hawezi kustahimili kumuona isipokuwa kinachofanana naye, na hakuna chochote kinachofanana naye katika viumbe vyake vyote. Yeye ndiye mkubwa kuliko viumbe vyake vyote. Subhanallah alazim. Allahu akbar kabiran. Mungu ni mkubwa sana katika dhati yake na sifa zake. Huyo ndiye Mungu ambaye amestawi katika mbingu na ya arshi yake al-azim. Na Mwenyezi Mungu anapokubainishieni mahali pake mbinguni, haimaanishi mbingu ya kwanza ya dunia wala mbingu ya saba wala mbingu ya pepo ambayo upana wake ni sawa na upana wa mbingu na ardhi, bali mbingu ya Sidratul Muntaha ametakasika Mola wangu mlezi aliye juu, kwa kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wa asirru qawlakum au ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Aamintum man fi as-samai an yukhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi as-samai an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Mulk. Anakusikieni na anakuoneni popote mlipo, na anayajua yaliyomo vifuani mwenu, na yeye ndiye mjuzi anayejua ya yote mnayomshirikisha, na yeye ndiye mjuzi wa yote aliye juu. Ndiyo maana tunamwabudu yeye, na wala Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani si chochote ila ni mja wa Mungu kama nyinyi. Basi msimwombe yoyote pamoja na Mungu. Ametakasika, ni yake ndiyo mwito wa haki katika mbingu na ardhi na mwanzo na mwisho, na wala hafungi mlango wa maombi ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Mlango wa kuomba dua uko wazi katika maisha yote ya dunia hii na katika umilele wote wa akhera hivyo hivyo uko wazi. Msimwite yoyote katika waja wake pamoja na Mwenyezi Mungu ili awashufaie kwa Mwenyezi Mungu. Fawallahi watallahi wabillahi alazim, hakika mimi nakuta kwenye elimu ya ghaib ndani ya kitabu ninakuta mataifa yanayoendelea kuwa makafiri mbele ya Mola wa mlezi, na hali ya kuwa wako kwa Mola wa mlezi na wanasikia sauti yake Kutoka mbingu ya arshi yake, na anawaambia: ya ma'shara aljinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharrathum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-An'am. Na wakajishuhudia wenyewe kuwa wao ni wenye kukufuru kuwepo kwake, na baadhi yao walikufuru upweke wake na wakawa ni washirikina, lakini kwa bahati mbaya wao bado ni makafiri wa rehma yake. Hivyo ninawakuta katika elimu ya ghaib wakitafuta dua kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwaomba malaika wake wa karibu wawashufaie kwa Mungu kwa kuwapunguzia adhabu kwa siku moja. Akasema Allah Ta'ala: waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ad'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Ghafir. Basi usimwombe yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu, si duniani wala akhera. Na maombi ya makafiri kwa waja wake yeyote asiyokuwa yeye ni katika upotofu, iwe maombi yao duniani au dua yao ya akhera, nayo ni katika upotofu, kwa sababu ninawakuta wakimwita mtu pamoja na Mungu, nao ni waja wake walio karibu miongoni mwa walinzi wa Jahannam. Basi wakawajibu kwa haki kuwa dua yao kwao badala ya Mwenyezi Mungu ni upotofu tu, na hawakufahamu ujumbe wa kumwomba Mwenyezi Mungu peke yake, kwani yeye ni mwingi wa rehma kwa waja wake kuliko waja wake. Yeye ana wito wa haki duniani na akhera, lakini kwa bahati mbaya asiyejua sifa za Mola wake mlezi katika maisha ya dunia pia ni kipofu wa kuona sifa bora za Mola wake katika maisha ya akhera, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala: waqala alladhina fi an-nari likhazanati jahannam ad'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayyinat qalu bala qalu fad'u wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Ghafir. Subhanallah al-azim. Atakayekuwa kipofu katika hali hii kutokana na kuona sifa nzuri za Mola wake, basi moyo wake hautoziona sifa nzuri za Mola wake akhera, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala: waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Isra. Na enye watu ambao ni mulhidina, makafiri kwa Mwenyezi Mungu mmoja mwenye enzi, wenye kushikamana na upuzi wa ongezeko la joto duniani kutokana na gesi zinazochafua mazingira. Hakika mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani, na apa kwa Mwenyezi Mungu mkuu mkuu wa ufalme wake wote, kwamba nyinyi na wale wanaowafuata miongoni mwa Waislamu ni wale wanaokuaminini kwa madai yenu kwamba mtairudisha dunia katika hali ya hewa yake asili kabla ya ongezeko la joto duniani. Hakika fawallahi, nikikufananisheni na mang'ombe, basi hamufai kuwa mang'ombe, kwa sababu mumepotea njia kuliko wanyama mang'ombe. Ni kiasi gani wanadharau akili za wanadamu! Kwa hivyo wanadhibiti vipi hali ya hewa ya dunia? Je, hawaelewi watu wa Ajemi na Warabu, wajinga wasiotaka kuongoka kwenye njia? Haijalishi ni kiasi gani khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani kutoka katika Qur'ani tukufu alijadiliana nao, na tukasoma maelezo yake kwa ufafanuzi, na tukakueleteni haki na maelezo bora zaidi ya kwamba sababu ya kupanda kwa joto la sayari ya dunia ni kwa sababu ya kukaribia sayari ya Saqar, moto mkuu.
Na msongamano wake wa uzito ni kama msongamano wa sayari ya neutroni Arratqi kabla haijailipua sayari ya Saqar kuilipua. Sayari ya neutroni Ratq haikuweza kulipua sayari ya Saqar licha ya usawa wa msongamano wao, lakini kwa sababu ya tofauti ya umbo kati ya sayari mbili za neutroni, sayari ya Saqar ilishinda sayari ya ufalme wa ulimwengu wa mbingu na ardhi na kulipua kwa mlipuko. Hiyo ndiyo mnaoita mlipuko mkubwa. Sayari hizo ndogo mnaoita nyota ya neutroni iligawanywa na kuwa atomi za vumbi zenye moshi. Baada ya mlipuko huo, ikaanza kuundwa kwa dunia mama. Kulianza kwa siku mbili miaka 2000, na riziki yake katika siku mbili miaka 2000 ya mnavyohesabu. Na akazisawazisha mbingu hapo kabla, nayo ni moshi, na akaziamulia na kuzipamba sayari na nyota katika siku mbili miaka 2000. Uumbaji wa mbingu na ardhi ulikamilika kuwafikiana na kukamilika kwa mzunguko wa sayari ya Saqar baada ya mlipuko wa sayari ya Arratq, ambayo ndiyo mnaoita nyota ya neutroni. Kuundwa kwake kulichukua mwaka wa Saqar miaka 6000 baada ya Big Bang, isipokuwa kwamba sayari ya Saqar ndiyo ambayo Mungu aliamuru kuilipua sayari ya neutroni Arratq. Na mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani. Siamini katika yale yanayopingana na Qur'ani tukufu, na yanayofikiana nayo ninayaamini kwa Qur'ani kuu na kuzidisheni sayansi na maelezo. Nami nawaambia sayari ya neutroni iliyolipuka pia kuna sayari kama hiyo. Mungu aliifanya kuwa sababu ya mlipuko mkubwa zaidi. Narudia kukukumbusha na kusema kwamba kuna sayari ambayo Mungu aliiumba milele na bila mwisho, nayo ndiyo aliyelipua kile unachokiita nyota neutroni. Katikati ya kituo kiini cha nyota ya neutroni ilikuwa ni ardhi yenu ambayo mnaishi ndani yake, na sasa sayari hiyo hiyo iliyotenganisha sayari ya Ratq inakaribia kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayya afala yu'minun. Sadaqa Allah al-azim. Sura Al-Anbiya. Kwa kuwa nyinyi ukweli kwamba mutaikuta kuwa ukweli juu ya waqi wa kweli halisi. Hiyo ni sayari ambayo mzunguko wake umewekwa kutoka kaskazini hadi kusini, inapopambazuka kutoka upande wa kusini wa sayari ya dunia, ikizuia mbingu kutoka upande wa kusini mashariki hadi kusini magharibi uliokithiri, na kuanza kupatwa kwa mbingu wakati inapoinuka kutoka kwenye upeo wa kusini wa sayari ya dunia. Hakika sisemi chochote kuhusu Mungu isipokuwa ukweli. Lao mungenisikiliza, ningelikufafanulieni kutoka katika muhakkam iliyo wazi, maana yake Al-Quran Azim yenye maamuzi kwa kina na kwa aya zilizo wazi na zenye maamuzi. Quranun Arabiyyun Mubin. Na ni kauli gani ni kweli kuliko kauli ya Mwenyezi Mungu? Na enyi umma wa watu wanaoheshimu akili zao, njooni kwa hukumu kiakili na mantiki. Ikiwa Khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani hakika ni mmoja wa wale ambao ni wakweli katika kuwaonya walimwengu kuhusu sayari hii kubwa, basi kwanza tuwasilishe swali kwa sayansi na mantiki. Ikiwa kile mnachohisi kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa kwenye sayari ya dunia kwa kweli yaliyotokana na kukaribia kwa sayari ya kuzimu ya nyutroni Saqr, basi athari ya mkabala wake lazima isingeathiri sayari yenu pekee, bali iliathiri pia mfumo wa jua, mwezi na sayari zote za mfumo wa jua. Ikiwa hakika Nasr Muhammad Al-Yamani alikuwa ni miongoni mwa wakweli, basi hivi ndivyo sababu na mantiki inavyosema. Basi njooni kwenye habari za mjuzi wa ghaib katika muhkam iliyo wazi, maana yake ukumbusho. Unajuaje kwa hakika kwamba sayari ya Saqr inakaribia duniani? Bila shaka utagundua kwamba ushawishi wake pia umeathiri sayari zote za mfumo wa jua, na utazipata zikiteseka kutokana na mabadiliko ya ulimwengu kama vile sayari yako inavyoteseka. Ikiwa utapata hii katika ukweli halisi, basi utakuwa na hakika kwamba kile kilichoathiri sana sayari ya dunia kilitoka kwenye anga ya nje bila shaka, au gesi yako ya chafu iliathiri mfumo wa sayari wa mfumo wa jua. Je, hawaelewi? Basi muone haya nafsi zenu, kwani mmezidharau akili za watu wa Kiarabu na wasiokuwa Waarabu kwa kisingizio cha sayansi. Ni ajabu iliyoje! Je, inakubalika katika sayansi yako ya kimantiki kwamba gesi chafu zako zinaathiri mfumo wa mkusanyiko wa masayari ya mfumo wa jua? Hili ni jambo ambalo akili na mantiki ya kifiziki inakataa, na mnashuhudia wenyewe kwamba mlikosea katika nadharia yenu ya sababu ya ongezeko la joto duniani, na ikabainika kwenu inatoka kwamba sio kutokana na gesi chafu, bali kwa sababu nyota ya Jahannamu ilikaribia Saqr. Kwa vyovyote vile, mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani, na kunasihi jambo moja: kutazama mfumo wa sayari za mfumo wa jua, miezi yake na vimundo vyake. Basi ziangalieni zote, kwani kwa mujibu wa maelezo katika muhkam iliyo wazi, maana yake ukumbusho wenye maamuzi Al-Qur'an Al-Azim, utaona kwamba kitu kinachowakaribia kutoka anga za juu kinawaathiri wote, bali ni sayari inayolingana na kile mnachokiita nyota ya neutroni, kumaanisha kwamba msongamano wa Saqr kwa hakika ni sawa na msongamano wa mbingu zote na ardhi na msongamano wa nyota na sayari zake zote zikiunganishwa, na hakika sisi ni wa kweli. Kwa vyovyote vile tutazifanya sayari za mfumo wa jua kuwa kama kamisi ya Yusuf, kama uthibitisho wa wazi wa nani kati yetu mkweli. Mkigundua kuwa sayari zote za mfumo wa jua pia zinakabiliwa na mabadiliko katika mfumo wao wa ulimwengu kama sayari ya dunia inavyoteseka, basi hiyo hapo mabadiliko ya hali ya hewa ya misimu minne, na hao hapo nyinyi munangojea chemchemi kidogo baada ya majira ya baridi tarehe Machi 21. Vivyo hivyo watu wa msimu wa kiangazi katika ulimwengu wa kusini wa sayari wanangojea kwa moto 21 ya Machi hii kwa kuingia kwa msimu wa vuli ili kupunguza joto la kiangazi. Lakini ilitangulia fatwa ya Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani kwamba joto la kiangazi la sayari ya Saqr litatawala misimu minne ya sayari ya dunia, na nikakutangazia ujio wa kiangazi cha Saqr kusini mwa mbingu ya kusini, kuba la sayari ya dunia kwenye ncha ya kusini tarehe Julai 10, 2023.
Hii ni kwa sababu nimekuwa nikiwaonya watu kwa miaka 19 katika mwezi huu Machi 2005. Tangu wakati huu nimekuwa nikiwaita wanadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu aliye mmoja mwenye nguvu zote, na kuwaonya dhidi ya ukafiri na kuacha kumtii Mwenyezi Mungu na yale aliyowaletea mitume wake wote na makhalifa wake. Wanamwabudu Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi na Mola wenu mlezi, na mufuateni ukumbusho wake Qur'ani Kuu, wala msieneze ufisadi katika ardhi, na mtiini Mwenyezi Mungu na khalifa wake duniani kote, Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani. La sivyo basi bashirie kukaribia sayari ya Saqar, kwani itakujia kwa ghafla baada ya kukujulisheni dalili za kukaribia kwake kwa kupandisha joto la ardhi yenu kwa namna ambayo hukuitarajia. Nilikuwa na shauku iliyoje kuwaongozeni, lakini mkakataa kurejea kwa Mwenyezi Mungu ili aongoze nyoyo zenu. Najua ni kwamba Mwenyezi Mungu hamuongozi kwake isipokuwa yule anayeelekea kwa Mola wake mlezi aongoze moyo wake. Na Mwenyezi Mungu hakukuumba ili akutafuteni, ametakasika, bali Mwenyezi Mungu amekuumbeni ili utafute njia ya haki kwa muumba wako. Hivyo atakuongoza kwenye njia ya haki, ili mjue kwamba Mungu hakukuumbeni bure, bali amekuumbeni kuwa ni wacha Mungu peke yake bila mshirika, na katika radhi za mwingi wa rehma, wenye kutamani na wenye kunyenyekea kwake. Na ameweka pepo kwa anayeshukuru na jahanamu anayekufuru. Basi hiyo hapo imekurubia kupita sayari ya Saqar ili kuitakasa sayari ya ardhi kutokana na wenye kiburi walioacha kumtii Mwenyezi Mungu na khalifa wake Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani. Na mtajua kwamba sisi ni wa kweli na kwamba hii Qur'ani imetoka kwa mwenye hekima, mjuzi wa yote. Khalifa wa Mwenyezi Mungu ataibainisha wazi kwa ulimwengu mzima, Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani. Na ninasema kwamba mtapata yaliyomo katika madhumuni ya habari hiyo katika muhkam iliyo wazi, maana yake ukumbusho madhubuti Al-Quran Al-Azim, katika kauli ya Allah Ta'ala, awalam yanzuru fi malakuti as-samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Sadaqa Allahu al-Azim. Sura Al-A'raf. Kwa kuwa nyinyi mtakuta habari zilizothibitishwa na Mwenyezi Mungu katika uhalisi wa kweli, utaona kwamba sayari za mfumo wa jua nazo ziliathiriwa na kukaribia kwa sayari ya Saqar. Basi itakuwaje baada ya Mwenyezi Mungu kukuonyesha ukweli wa ishara zake katika uhalisi wa kweli? Basi ni hadithi gani baada yake mtaamini? Nani mkweli zaidi kwa maneno kuliko Mungu? Basi kwa nini hamtaki kuongoka kwenye njia isipokuwa kwa dalili ya adhabu kubwa? Na enye maashara ya mataifa ya Waarabu, je, hamtaki kuamini uhalisi wa uharara ya Saqar mpaka Mungu airuhusu kutekeleza amri na kisha kunguruma kwa hasira na kishindo kwa vuke lisilostahimilika? Hamtaweza kuhimili joto lake, wala hamtaweza joto la ghadhabu yake na kunguruma kwake, wala hamtaweza kurushwa kwake kwa cheche na ghadhabu. Mafuta yake ni mawe yanayoyayusha mawe kwa kufumba na kufumbua. Na mnajua kwamba hamwezi kuvumilia uchungu wa moto wa sigara, au haijalishi ni kiasi gani Mungu atanyanyua ghadhabu yake na msukumo wake mkali.
Hutoamini habari za kupitishwa kwa sayari ya Saqr wakati iko kwenye muhkam iliyo wazi, maana yake ukumbusho Al-Quran Al-Azim. Hadi shirika ya Amerika NASA amini hii. Kisha Khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani anakujibu na kusema, lakini mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani, mwenye kuhodhi mamlaka ya utawala wa elimu ya Qur'an juu ya shirika la Marekani la NASA. Wa ya subhanallah alazim, Qur'ani si Kiarabu wazi. Kwa hiyo na kukumbusheni na kukuonya juu ya ujio wa kuzimu mama yao kwenu. Na unawezaje kujua ni moto gani uwakao? Huyo ni mama wa waliojeuri, akiwaita njooni kukukumbatieni, ni duni mno katika kumbatio lake la moto. Na unajuaje ni nini hiyo ni moto mkali? Au mnataka dalili iliyo wazi zaidi kuthibitisha kupita kwa jahannamu katika anga za ardhi yenu kabla siku ya Kiyama? Hivyo mtapata habari katika muhkam iliyo wazi, maana yake Al-Quran Al-Azim. Katika kauli ya Allah Ta'ala, wayastajilunaka bil'adhab walaula ajalun musamma laja'ahum al'adhab waliyatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun yastajilunaka bil'adhab wa inna jahannama lamuhitatun bilkafirin yawma yaghshahum al'adhabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Ankabut. Au mnataka aya iliyo wazi zaidi katika muhkam iliyo wazi, maana yake Al-Quran Al-Azim. Nilijadiliana na nanyi kuhusu hilo miaka 20 iliyopita ya Kihijria kwenye kauli ya Allah Ta'ala, khuliqa al-insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. صدق الله العظيم. Sura Al-Anbiya. Na mtasikia joto lake kali mwaka huu wenu. Inakutosha kuwa changamoto kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wale wanaotakabari katika kumtaja na wanajitenga na muhitaji wa Mwenyezi Mungu na khalifa wake kwa ulimwengu wote. Joto lake, hasira yake, mgurumo wake na kupanda kwa joto hadi nyuzi 151. Mwenyezi Mungu anajua zaidi wanayoyajua watu wa mataifa ya kigeni na Waarabu wanaoikanusha Qur'ani tukufu. Haijalishi anawahutubia nini, ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani pamoja na Qur'ani tukufu. Wakajitenga nayo kana kwamba wameapa kwa Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya viapo vyao kwamba hawataamini na hawatoamini kufika huko kwa sayari ya adhabu Saqar, mpaka wakala wa Amerika NASA na walio mfano wao kutoka kwa wanazuoni wa ukafiri na ukafiri kwa Mwenyezi Mungu mtukufu waamini hilo. Lakini mimi ni mrithi wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani, ninawatangazia mema habari. Hakika mateso ya mama yako ni shimo, na utajuaje ni moto unaowaka? Hiyo ni sayari ya Saqar ambayo walionyeshwa na waidha ya Qur'ani kuu dhidi ya dhulma na Qur'ani kuu miaka 19 iliyopita, kuanzia mwezi wa Machi 2005 hadi mwezi huu wa Machi, miaka 19 nimekuwa nikiwaonya na kuwahadharisha watu wote wa Waarabu na wasiokuwa Waarabu na serikali zao, ama watii amri ya Mungu na wakaridhika na khalifa wa Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani, isipokuwa basi wabashiriwe Joto la moto wa Jahannamu ya yale waliokuwa hawakutarajia, na Mwenyezi Mungu atawapandishia joto kwa yale wasiotarajia madhalimu, na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu bali wamejidhulumu nafsi zao. Allahumma, ikiwa Nasr Muhammad al-Yamani ni khalifa mteule wa Mungu juu ya dunia nzima, basi ongeza joto kwa njia ambayo hawakuitarajia. Ewe Mola wangu nisamehe, hakika mimi nimehakikisha kwa fatwa yako ya kweli kwamba wewe unajua zaidi wanayoyajua wao, na kwamba hawatambui kuwa wewe ni haki na Qur'ani ni haki, na al-insan, mtu uliomfundisha ubainisho, ni haki, isipokuwa kwa adhabu iumizayo. Hata kama ningekaa kati yao kwa umilele mpya miaka bilioni 18. Ni wenye akili tu ndio wanaokumbuka, kwa sababu hawatabadili kamwe. Basi Mungu atawaongozaje watu ambao akili zao zimeganda na ambao wamejisalimisha kwa sayansi ya fiziki ya asili na kuamini makafiri kwamba watatawala hali ya hewa ya sayari ya dunia? Wamemchukua Mungu nyuma ya migongo yao, kana kwamba Mungu hana mamlaka juu ya ufalme wa mbingu na duniani na utaratibu wa dunia. Badala yake wanataka kurakibisha mabadiliko katika mfumo wa hali ya hewa ya dunia ambayo yalivurugwa na amri yake. Je, wanaweza kuitengeneza au wana mshirika katika kuiunda? Subhanallah alazim. Akasema Allah Taala, ma ashhadtum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidha al-mudillina aduda. Sadaqa Allah al-azim. Na akasema Allah Taala, walaqad sarrafna fi hadha al-Qur'ana lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala wama mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahum al-huda wayastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatu al-awwalin au ya'tiyahum al-'adhabu qubula wama nursilu al-mursalina illa mubashshirina wa mundhirin ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي أذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. صدق الله العظيم. Sura Al-Kahf. Enyi umma wa Waarabu, je, mnayo tafsiri ya habari za muhkam iliyo wazi maana yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika iliyo wazi maana yake kitabu Al-Quran Adhim, kwenye kauli ya Allah Taala, wayastajilunaka bil'adhab walaula ajalun musamma lajaahum al'adhabu liyatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun yastajilunaka bil'adhabi wa inna jahannama lamuhitatun bilkafirin. Sadaqa Allah al-azim. Sura Al-Ankabut. Enyi umma wa watu wenye lugha ya Kiarabu iliyo wazi, je, mnayo tafsiri ya habari ya Saqar katika aya ya maamuzi na iliyo wazi katika Al-Quran Adhim, katika kauli ya Allah Taala, khuliqa al-insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar wala an dhuhurihim wala hum yunsarun bal ta'tihim baghtatan fatubhituhum fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun. Sadaqa Allah al-azim. Sura Al-Anbiya. Na hao hapo nusu ya mduara wa ulimwengu wa kaskazini umeingia msimu wa masika, na kisha tunawaambia watu wa ncha pole mbili, hiyo hapo msimu wa masika unakaribia, na hapa msimu wa vuli unakaribia. Badala yake ni siku chache, na tutaangalia na kuona Ikiwa hali joto litaongezeka hadi ambayo hukutarajia katika msimu wa masika, kwa sababu hakuna chemchemi ya masika na mtajua, bali joto la kiangazi la Saqr ya mateso hupanda kwenye vuli ya kusini na masika ya kaskazini, ili kwamba udhibiti wa sayari ya Saqr juu ya sayari ya dunia katika sehemu zake za kusini na kaskazini ukamilike. Wacha Marekani na wasio wa Amerika wajiandae kwa vibunga ambamo ndani yake kuna moto kutoka kaskazini mwa sayari na kutoka kusini mwa sayari, vimbunga vya moto vya msimu wa vuli na masika, isipokuwa yale mlikuwa hamkutarajia. Mungu hakuwadhulumu, bali wamedhulumu wenyewe. Kalamu zimetolewa na kurasa zimekauka. Au mnadhani Nasr Muhammad Al-Yamani anaropokwa asichokijua? Ukiamini na ukaongoka, Mwenyezi Mungu atakufaidi kilicho bora zaidi kuliko kile alichochukua kutoka kwako. Na ikiwa utafanya kiburi, basi nyota ya Zohali inakutosha kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi mkimbie Mwenyezi Mungu kwake. Sitokuwa na faida kwenu mbele ya Mungu, kwani mmevuka mipaka yote nyekundu. Je, mnadhani ni mwito usio na hukumu kati ya watu wa ukweli na watu wa uongo mbele yake sayari inayokaliwa ya dunia? Na Mwenyezi Mungu anajua ni nani kati yenu anayestahiki zaidi joto la sayari ya Saqr. Na wasi wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani si chochote ila ni mja aliyoamrishwa. Mwenyezi Mungu atapandisha joto hadi 151 digrii, iwe hatua kwa hatua au zote mara moja hadi digrii 151, na katika mwaka wako huu 1445. Tunahitimisha bayana hii kwa mawaidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu mjuzi wa yote, habari kwamba muangalia yaliyo pembezoni mwa mbingu, kama vile kughairiwa kwa nyota kuelekea kusini na mabadiliko ya mfumo wa sayari ya mfumo wa jua kwa sababu ya kukaribia sayari ya Saqr, muuaji wa wenye kiburi. Kwa hivyo tumia maombi na itakuonyesha ukweli wa kile kinachotokea karibu nanyi katika sayari za mfumo wa jua, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Sadaqa Allahu al-azim. Al-A'raf. Basi tazama maelezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni hadithi gani baada yake watakayoamini? Na nyinyi umekuta habari za kweli za kukaribia kwake kwenye waqi ya uhakika halisi zinazosadikisha yale yaliyoelezwa katika muhkam iliyo wazi, maana yake kitabu chake Al-Qur'an Al-Azim. Ewe Mola, nimefikisha ujumbe. Ewe Mwenyezi Mungu, basi shuhudia. Ewe Mwenyezi Mungu, hukumu na amri ni yako kabla na baada yake, na kauli ya mwisho wala si mzaha. Ewe Mwenyezi Mungu, hukumu baina ya waja wako katika wale walioikhtilifiana ndani yake, na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al-Imam Al-Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani.